Yesu, asante kwa neema, wema wa kwako na fadhili. Asante kwa kibali hiki ambacho umetujalia kabisa watoto wako wa kike na wa kiume kuwekwa hapa tena kuendelea kuliadhimisha jina lako, kukutukuza wewe na kukuinua, lakini pia kukaa miguuni pako kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako. Ni wakati ambao tunaenda kujifunza neno lako la uzima. E Mungu Roho Mtakatifu, naomba useme nasi sawasawa na mapenzi yako. Nami ambaye nimesimama mbele ya watoto wako na mbele zako, nitumie nikiwa chombo, mnenaji mkuu kawe ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Makofi ya shangwe kwa Mungu wetu aliye hai. Basi naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya tena. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa upendo wake mwingi kwenye maisha yetu tangu tulipoianza wiki na tulipoimaliza wiki na tangu zilipoanza siku 90 za kuliitia jina la Bwana. Bwana asifiwe. Somo letu ambalo tumekuwa nalo lina kichwa kinachosema neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu, na tumekuwa tukiangalia kwamba neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu umegawanyika katika maeneo makubwa matano katika somo hili, na kitabu cha msingi ambacho nilichagua kutembea nacho ni Injili ya Luka sura ya 4 ile aya ya 18 hadi ile aya ya 22. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi 22. Lakini pia ile siku ya kwanza tulishughulika na Injili ya Yesu Kristo kwa maskini, na hapo nikasema namna mbili. Nikasema jambo la kwanza kufanikiwa kiuchumi, na jambo la pili wokovu. Nikasema Injili ya Yesu Kristo duniani imeambatana na kuwafanya watu kuwa matajiri, na utajiri ndio asili ya uumbaji wetu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anapaswa kuwa tajiri. Hii ina maana kama tutaishi katika dunia hii kwa kumlingana Mungu, maisha mazuri ndiyo urithi wetu. Tukashughulika na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28 hadi 31, kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya pili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 13, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ile aya ya 4, lakini pia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26 aya ya 12 hadi aya ya 13, na kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 12, na waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 8 hadi ya 11, Wakorintho hiyo pia sura ya 8 aya ya 9, alafu pia Injili ya Luka sura ya pili aya ya 10 hadi 12, na Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 13 hadi 18, Zaburi ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 3. Lakini pia tukasema nini kifanyike ili kufanikiwa kiuchumi? Tukasema jambo la kwanza, omba kwa ajili ya ufahamu ili kupata maarifa ya kimungu juu ya jambo la kufanya ili ufanikiwe kiuchumi. Tukaangalia hiyo waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 4 aya ya kwanza hadi ile aya ya 4. Lakini pia jambo la pili, kufanya kazi kwa bidii. Nikasema omba Mungu akupe upenyo wa kuwa na kazi ya kufanya na pengine biashara, kilimo, ufugaji, na kukupatanisha na watu wa maana ili kukuvusha kiuchumi. Tukaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili, Ayubu sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili, Mithali sura ya 12 aya ya 11, alafu pia hadi 23 na Mithali sura ya 28 aya ya 19. Jambo la tatu kwenye eneo hilo nikasema kutunza akiba. Nikasema omba Mungu akupe maarifa na uwezo wa kutunza akiba, maana akiba ni chakula cha baadaye. Tukaangalia Mwanzo sura ya 41 aya ya 28 hadi 36 na Mithali sura ya 6 aya ya 6 hadi ile ya 8.
Na jambo la nne nikasema kutoa zaka kamili. Nikasema uwe makini katika utoaji wako wa zaka ili usipoteze haki yako bali ufanikiwe. Kwenye mabano nikasema toa zaka kamili. Kitabu cha Malaki ile sura ya 3 aya ya 9 hadi ile aya ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Tukasogea kwenye jambo jingine ambalo ni jambo la pili, uponyaji juu ya miili yetu na kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa miili yetu na nafsi zetu. Kisema hili nalo pia liko kwenye mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza nikasema mahali popote ilipo neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu, injili yake imeambatana na uponyaji wa magonjwa yaliyopo katika miili yetu tunapoamini. Tukaangalia kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 20 aya 29 hadi 34. Tukaangalia Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8. Tukaangalia Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi 29. Na jambo la pili kwenye eneo hilo nikasema kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa. Nikasema ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu tukajua kwamba neema iliyo juu ya Yesu Kristo imebeba uwezo wa kutufanya sisi kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa na kitu chochote kwenye miili yetu na maisha yetu. Tukashughulika na Injili ya Luka sura ya 4 aya 18, Isaya sura ya 61 na ile aya ya kwanza, na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 5 hadi ile aya ya 9. Na tukasema jambo la tatu, kufunguliwa. Jambo la tatu katika yale mambo matano, kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu. Nikasema katika kipengele hichi tutatazama mambo mawili. Jambo la kwanza, vipofu wa kawaida kuona tena. Tukashughulika na hiyo Injili ya Luka, lakini pia tukaongeza na Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 39 hadi 43. Na nikasema kufunguliwa kwa macho ya rohoni, ufahamu. Nikasema kama ilivyo, nikasema ikiwa macho ya rohoni hayatapewa, ikiwa macho ya rohoni hayatapewa uwezo wa kuona, uwe na uhakika kwamba kuna mengi mazuri hatutayaona kwenye maisha yetu, na ili tuyatamalaki, na mabaya ili tuyakatae. Kwa hiyo ni vema kuomba Mungu, ni vema kuomba neema ya Mungu iliyo juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu, ili kuyafumbua macho yetu ya rohoni, ambayo nikakaza sana nikasema ufahamu, ili tupate kuyapokea hayo mema na kuyakataa hayo mema. Tukashughulika na Wakorintho wa pili sura ya 4 aya ya kwanza hadi ile aya ya 5, na Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza aya ya 15 hadi 19, na Injili ya Mathayo ile sura ya 15 aya ya 14 hadi ya 20, hadi hapo jana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi na vigeregere kwa Mungu wetu aliye hai. Na siku ya leo tutashughulika na jambo la nne ambalo ni kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu. Jambo la nne lililoambatana na ujio wa Yesu Kristo, ambayo ni neema ya Mungu iliyo juu yake, ambayo inaachilia huo ufunuo ndani yetu, ni kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu. Kurejeshwa katika nafasi, kurejeshwa katika asili ya nafasi yetu. Kama unaandika sasa, naweza ukaandika pointi hiyo, kurejeshwa katika nafasi kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu, kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu. Ninaomba uandike mambo yafuatayo. Pengine naweza nisiende taratibu sana, lakini nitaenda kwa mwendo fulani. Naamini kuna vitu unapata. Unaweza usiandike yote kama nilivyoandika mimi, Lakini najua kuna vitu ambavyo utapata na utaandika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne katika yale mambo matano, kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu. Ujio wa Yesu Kristo duniani ni pamoja na kuturejesha katika nafasi ya asili yetu. Ujio wa Yesu Kristo duniani ni pamoja na kuturejesha katika nafasi ya asili yetu, kurejesha tulionyang'anywa na adui, kurejesha haki zetu za kumiliki na kutawala vya rohoni na vya mwilini sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na mapenzi yake. Lakini ikumbukwe kwamba Mungu alipoumba mtu duniani alimleta akiwa na mpango mzuri naye kuwa atawale na amiliki na kudumisha mahusiano yake na Mungu. Tarudia kwa haraka. Ujio wa Yesu Kristo duniani ni pamoja na kuturejesha katika nafasi ya asili yetu, kurejesha tulionyang'anywa na adui, kurejesha haki zetu za kumiliki na kutawala vya rohoni na vya mwilini sawasawa na mapenzi yake. Lakini pia ikumbukwe kwamba Mungu alipoumba mtu duniani alimleta akiwa na mpango mzuri naye kuwa atawale na amiliki na kudumisha mahusiano yake na Mungu. Tutashughulika na Injili ya Luka, kitabu chetu cha msingi, Injili ya Luka sura ya 4 na ile aya ya 18. Lakini pia tutaangalia na Injili ya Yohana ile sura ya 10 aya ya 9 hadi ile aya ya 10, alafu tutaendelea na vitabu vingine. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Neno la Mungu linasema kwenye ile Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, kuacha huru waliosetwa. Irudi juu. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lile neno kufunguliwa kwao mimi nimeliweka katika hali ya kurejesha, kuturejesha katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa waliofungwa sio tu vifungo vya jinsi ya rohoni peke yake, ni watu pia waliofungwa katika hali ya kunyang'anywa urithi wa nafasi wa asili ya kuumbwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba Mungu alipotuumba na kutuweka duniani hakuwa na mpango mbaya nasi hata siku moja. Hakutuwazia mabaya hata siku moja. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana aliipamba dunia na vitu vyote vya thamani, na akaweka kila kitu ambacho kinamuhusu na kinamstahili huyu mtu atakapokaa kwenye hiyo bustani, akae akifurahia, akae akiwa na amani, akae akiwa na kicheko, akae akiwa na namna ya furaha zote. Lakini dhambi ilipopata nafasi ikaingia duniani, ikabadilisha mfumo kwao, lakini pia inaendelea kubadilisha mfumo. Sasa Mungu kumtuma Yesu Kristo duniani ni kuja kufanya kazi ya Injili, kumrejeshea yule mtu aliyemuumba katika asili yake, kuirejesha asili yake. Ndiyo sababu ya kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amrudishie mtu mamlaka ya kutawala aliyokuwa nayo, amrudishie mtu hali ya uzima wa milele aliyokuwa nayo pale kwanza, Amrudishie mtu kila kitu ambacho alipaswa kuwa nacho, ayarudishe mahusiano aliyokuwa nayo kati ya binadamu pamoja na Mungu. Na ndiyo maana mahali pengine kwenye Waefeso anasema alikibomoa kile kiambaza ambacho kilitutenga na Mungu. Na hiyo ndiyo neema ya Mungu iliyo juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Biblia inasema, Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema, lakini pia niwatangazie hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, hao walionyang'anywa vitu vyao habari ya kurejeshewa vitu vyao, hao walionyang'anywa nafasi zao habari ya kurejeshewa nafasi zao, hao walioondolewa kwenye nafasi za kwao na kuishi kwenye nafasi za watu wengine warudishwe kwenye nafasi zao, hao walionyang'anywa mamlaka ya kwao ya kumiliki na kutawala vya rohoni na vya mwilini warudishwe kwenye nafasi zao. Hiyo ndiyo purpose pia ya ujio wa Yesu Kristo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Injili ya Yohana, ile Injili ya Yohana sura ya 10, Injili ya Yohana sura ya 10, mahali ambako umeandika Injili ya Yohana sura ya 10, Injili ya Yohana sura ya 10, taanza na aya ya 9. Injili ya Yohana sura ya 10 aya ya 9 hadi ya 10. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mistari hii Yesu anaendelea kutambulisha kwenye injili yake ujio wake, lakini pia akisema kazi anayoifanya shetani duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, mtu akiingia kwangu ataokoka, atapata malisho, ataingia na kufanyeje? Na kutoka. Lakini anasema upande wa pili, mwivi haji, lakini kazi yake ni kuja kuharibu, ni kuja kuiba, ni kuja kuvunja. Unaweza ukafikiri kwa jinsi ya kibinadamu, shetani anapopata nafasi kwenye maisha ya mtu, anachoharibu ni nini? Haharibu hali ya rohoni peke yake. Akipata nafasi anaharibu hadi vitu vya mwilini. Ile hali ya mtu ya kumiliki anaharibu, kwa sababu ndiyo kazi yake. Na anapotaka kukutenga na Mungu haharibu rohoni peke yake, ingawa ataanzia rohoni na baadaye atamaliza na vile vilivyopo mwilini. Na wakati mwingine akishindwa kuanzia rohoni, ataanzia kwa vile vya mwilini ambavyo vinakupa sapota ya kuimarika. Akiviharibu hivyo kwanza, moyo wako utahangaika, na kwa kuwa moyo wako utahangaika, ndipo anapata na nafasi nyepesi pia kuharibu hata kile cha rohoni. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo ni kutufanya tuwe na uzima. Anatamka mara mbili, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Maana yake kama Yesu amekuja ili tuwe na uzima, yeye anayaseta magonjwa yaliyopo juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaporejesha, harejeshi mali peke yake, harejeshi vile tulivyo navyo tu peke yake, lakini pia anarejesha uzima na anarejesha hali ya kumiliki na kila kitu, maana ndiyo kazi yake kuja kufanya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, kuna watu katika maisha ya kawaida, kuna watu katika maisha ya kawaida wanaishi katika nafasi ambazo kimsingi sio zao, na maisha na vitu ambavyo wanavimiliki kimsingi sio vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine adui amechukua nafasi zao na amechukua vitu vyao. Nirudie tena, kuna watu katika maisha ya kawaida Wanaishi katika nafasi ambazo kimsingi sio zao, na wanaishi na vitu ambavyo kimsingi sio vyao, maana adui amechukua nafasi zao na amechukua na vitu vyao. Bwana Yesu atusaidie, wana wa Mungu. Watu wa Mungu, kabla hatujasoma mistari hapo chini, kimsingi ukifuatilia kwa jinsi ya rohoni, kuna watu wanaishi na vitu kibiblia sio vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wapo kwenye nafasi za vyeo, kimsingi sio vya kwao. Kuna aina ya uchumi wanamiliki, kimsingi sio uchumi wao. Bwana Yesu atusaidie. Kitu gani kimefanyika? Adui amechukua asili ya vitu vya kwao akaondoka navyo, alafu akawapa nafasi nyingine ambazo sio za kwao. Kuna watu wana afya, wana afya duniani, lakini kimsingi sio afya yao. Bwana Yesu atusaidie. Kama sio jaribu kwa wale ambao tumekuwepo siku, kama sio afya ya kujaribiwa, sio mpango wa Mungu. Mimi naamini niwe na hiyo kadi kwamba kila mwezi lazima ni attend clinic, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Kama sio jaribu, mimi siamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila baada ya miezi 3, na wengine kliniki zao ni mbali, sio hapa, wengine Ulaya, wengine India, wengine Kenya, wengine Ujerumani, wengine wapi. Sasa niambie mtu wa Mungu, kama una nafasi ya uchumi na unaambiwa kliniki yako ni Ujerumani, utaendaje? Si ndio ile kwanza kuzunguka kwenye ofisi za serikali kuomba namna ya kusafirishwa, utaendaje? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nirudie tena, kama sio ugonjwa uliokaa mahali kama sehemu ya kujaribiwa, Mungu anataka kuimarisha imani yako. Kuna aina ya afya tulizo nazo ambazo kibiblia na kimungu sio za kwetu, kwa sababu yeye anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Huu uzima wanaopaswa kuwa nao ni kwenye present time, wakati uliopo, kisha wawe nao tele ni uzima ule ujao wa kukaa pamoja na Mungu baadaye. Kwa hiyo ni haki yetu kuwa na afya iliyostahimilika. Na watu wa Mungu, kama afya ikiwa haijastahimilika na kila wakati ni kwenda hospitali, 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 maana yake hata ule uchumi hauwezi ukakaa. Kile kinachopatikana kinapelekwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa kuwa tupo duniani, hayo yanatukia, lakini mimi ninachokizungumzia ni kwamba ujio wa Yesu Kristo ni kuja kurejesha. Na pointi yangu ni kwamba kuna watu wanaishi na vitu sio vya kwao, wanaishi kwenye nafasi sio za kwao, wanaishi kwenye uchumi sio wa kwao. Wakirudi kwenye asili ya uchumi wa kwao, viwango vyao haviwezi vikawa vile walivyo, lazima viwe kwenye viwango vya juu zaidi, kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Tuanze na Mhubiri sura ya 10 aya ya 7. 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 Neno la Mungu nasema, mimi nimewaona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo unaweza ukaona, Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri anasema yeye ametazama na akaangalia, na ili kuweka vizuri, nimesema kuna watu duniani wanaishi kwenye nafasi sio za kwao, wana vitu sio vya kwao, wana uchumi sio wa kwao, Wana afya sio za kwao. Kimsingi wakirejeshwa kwenye nafasi za kwao hawatakuwa kama vile walivyo, watakuwa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri anasema yeye amewaona watumwa wamepanda farasi, na kwa Wayahudi aliyepanda farasi wakati mwingine aliwakilisha ni kama mfalme wa vita, yuko kwenye vita, akipanda punda mfalme wa amani. Lakini ni vitu expensive kwa watu wa Agano la Kale. Mtu akiwa na miliki farasi na amepanda farasi, maana yake huyo ni mheshimiwa, huyo ni mtu wa juu, sio mtu wa kawaida. Sasa anasema mhubiri amewaona watumwa wamepanda farasi, alafu na wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa. Maana yake nini? Kwa kuna vitu vimepinduka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mkuu ndiye aliyepaswa apande farasi kwa heshima yake, alafu na watumwa watembee kwa miguu. Lakini anaona mambo yamebadilika, anawaona wakuu wanatembea kwa miguu, alafu na watumwa wako juu ya farasi. Lakini sio tu wanatembea kwa miguu, wanatembea kwa miguu kama watumwa. Maana yake ni nini? Nafasi ya mkuu imeondolewa, alafu nafasi ya mtumwa ikawa nafasi ya mkuu, na mkuu akawa kwenye nafasi ya mtumwa. Kwa hiyo tunapotafakari kwa jinsi ya rohoni, maana yake ni nini? Kuna watu ambao wamenyang'anywa nafasi zao na ufalme wa giza. Adui ameziondoa nafasi zao za kumiliki na wakapewa watu wengine. Bwana Yesu atusaidie. Na haya mambo yanatendeka duniani, na adui anafanya, na adui anatumia watu, na kuna watu ambao kwa njia ya nguvu za giza wamenyang'anywa nafasi zao. Bwana Yesu atusaidie. Kuna ndugu mmoja kwa haraka aliombewa hapo Mwanza, na aliombewa kwa muda mrefu kidogo, kama muda wa miezi 6 aliombewa, maana shughuli zake zilisimama. Yeye alikuwa na saluni na alikuwa na maduka. Sasa saluni aliyokuwa nayo ikafilisika, alafu duka lilokuwa nalo likafilisika. Kaenda kwa mtumishi wa Bwana, sema, mtumishi, naomba uniombee, naomba uniombee ili Mungu anisaidie. Wakaomba naye mwezi wa kwanza ukakata, wakaomba naye mwezi wa pili ukakata, wakaomba naye mwezi wa tatu ukakata, mwezi wa nne, wa tano, wa sita ndiyo yakapatikana majibu. Katika kuomba kwao kwa mwezi wa sita uliinuka mzimu ndani ya yule dada, na baadaye ule mzimu ukasema kwamba huyu hawezi akafanikiwa kwa sababu mjomba wake na shangazi yake wamechukua nyota yake, ndizo wanazoendeshea biashara, kwa hiyo hawatafanikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo alipofanya maombi ndani ya mwezi huo, ule mzimu ulipoondoka, wale yule mjomba alikuwa na haya magari haya masantrela ya kusafirisha mizigo mikoani, moja baada ya jingine likaanza kupinduka, moja baada ya jingine likapinduka, alafu na yale maduka yote yakaungua moto. Hayo yalipotekelezeka, huyu dada saluni yake ikaanza kupanda na maduka yake yakaanza kufanyeje? Kurejea kwenye hali ya kwake. Kwa nini? Kile kilichokuwa kimeibiwa, nyota iliyokuwa imebebwa, hali ya kumiliki uchumi iliyokuwa imebebwa imerejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu duniani, mtu wa Mungu, wanaishi kwenye nafasi sio za kwao, na wakati mwingine mtu anaweza akajitia moyo kwamba yamkini Mungu unavyokusudia niwe hapa, lakini ukikaa kwenye maombi, yamkini nafasi ulionayo sio ya kwako. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia ukiangalia kile kitabu cha Ezra, Ezra sura ya 9 na ile aya ya 7, kitabu cha Ezra sura ya 9 na ile aya ya 7, Ezra sura ya 9 na ile aya ya 7. Ezra sura ya 9 na ile aya ya 7. Neno la Mungu nasema, tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia Kupita kiasi hata leo, kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu. Tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi, tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa katika haya nyuso zetu kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anataka kusema Nabii Ezra ya kwamba tumenyang'anywa vitu vyetu na tumekuwa mateka. Kwa hiyo sio tu kunyang'anywa, tumekuwa mateka, lakini pia na mali zetu tumenyang'anywa. Sasa niambie, kama kwa jinsi ya rohoni, kama kwa jinsi ya rohoni Mungu alikusudia juu yako umiliki uchumi uliostawi, dhambi ikapita mahali ikafungua mlango, alafu ukaingizwa kwenye umateka wa jinsi ya rohoni ambao unafungulia umateka wa jinsi ya mwilini. Kwa jinsi ya kibinadamu unaweza ukaona uko huru, maana unatembea unakoweza kwenda, lakini kwa hali ya rohoni uchumi umetekwa, lakini pia na uchumi wako umenyang'anywa. Na mojawapo ya ishara ya kwamba vitu vimetekwa, vimenyang'anywa, kila kitu unachofanya hakiwezi kuleta mafanikio. Bwana Yesu tusaidie. Kila unachopambana nacho, nafika mahali unasema sasa nakaribia kuona upenyo, linatokea bomu, vitu vinaporomoka kupita viwango vya kawaida. Mahali ambapo unaona sasa kuna upenyo unataka kutokeza, linatokea jambo linaporomosha vitu vyote kwa jinsi ya kibinadamu havionekani, na hivyo vikipotea, hata ile kasi yako ya kutembea na Bwana itaanza kupungua, kwa sababu ndani ya moyo kutajaa uchungu. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba kuna watu wanaishi na vitu sio vya kwao, wanakaa mahali sio pa kwao, wanaishi kwenye nyumba kimsingi hawakupaswa kukaa kwenye nyumba ya namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Yaani kama wangelikuwa kwenye nafasi za kwao, nyumba waliopaswa kuishi ni nyingine, sio hiyo ambayo wanayokaa sasa. Wangeishi kwenye nyumba nyingine, lakini kwa kuwa mali zetu zimetekwa na vitu vyetu vimetekwa, hatuwezi fika kwenye ile level mpaka tuiruhusu neema ya Mungu iliyo juu ya Yesu Kristo iingilie kati ili ifanye urejesho wa vitu vya kwetu. Sema amen. Haleluya. Yaani maana yake tuiruhusu neema ya Mungu iliyo juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu, tuiruhusu iende kwenye mambo yetu yaliyoibiwa, ili Bwana yarejeshe. Yaliyotekwa Bwana yarejeshe, yaliyobadilishwa Bwana ayarejeshe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kitabu cha kwanza cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya 3 aya ya 16 hadi ile aya ya 22. Kitabu cha kwanza cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 16 hadi aya ya 22. Neno la Mungu linasema 16, neno la Mungu linasema sura ya 3 aya 16, neno la Mungu linasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele zake, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu iko pale pale ya kubadilishiwa. Sasa hawa wanawake wawili, Biblia inasema waliokuwa makahaba, wamepanga kwenye nyumba moja, wanaishi chumba kimoja, na inavyoonyesha ni kama walikuwa na tandiko moja au godoro moja au kitanda kimoja. Sasa nyakati za usiku, Biblia inasema huyu mwanamke mwingine, hao makahaba hawajui namna ya kutunza watoto, maana mwanamlalia. Ni kweli, maana hata na mabinti ambao wakishaolewa kama hawajapewa shule ndio wale unakuta amelalia mtoto mara ameamka amekufa. Si huwa tunawaona, huwa tunasikia. Tuwahi kusikia kwamba kuna binti mmoja ameamka amekuta mtoto wake amekufa, kumbe usiku imlalia. Sasa hao ndio wale ambao shetani amewabadilishia system, ndio wale wanalalaga wanapiga mateke, yani analala kama mtu ambaye anapiga kung fu. Huyo lazima mtoto akae mbali. Ambao huwa mnalala kwa staili ya kupiga kung fu, mikono juu. Yaani baba, kuna sampuli ya watu duniani akilala, yaani unafikiria ni bora huyu asifunikwe shuka. Kwa sababu yani akifunikwa shuka utakuta shuka ipo huko. Na kama Mungu amejalia neema kitanda ni kikubwa, utakuta kama kinaelekea hivi sasa ishabadilika. Yaani kalala kwa kukikata kitanda. Na kama bahati nzuri wamelala wawili, huyo amekata kitanda kwenda hivi, wametengeneza pembe tatu. Sasa huyo walale na mtoto mchanga, kwamba mzazi umesafiri, laleni na mtoto wenu, utapewa taarifa, jamani, mtoto hali huku ni mbaya. Bwana Yesu atusaidie. Nafikiri ndio staili waliokuwa nayo hawa wanawake makahaba. Sasa Biblia inasema huyu mmoja kwa kuwa alimlalia mtoto wake, na huyu alikuwa na usingizi wa kufa. Isitoshe katoto kalipiga yowe, lakini jamaa tu lia alivyolia mtoto, lakini hatimaye akafa yule mtoto. Sasa usiku nikashtuka jamaa, niliposhtuka nafikiri aliwaza ili anyonyeshe mtoto wake, si ndio kawaida wa mama usiku mkishtuka unakashtuka jamaa, wanamwaga mke wangu anampa nyonyo, si ndio hivyo? Na kuna wakina mama wengine wakorofi hawataki kunyonyesha usiku. Kuna nanyonya asubuhi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo jamaa sasa aliposhtuka ili amnyonyeshe, akaona amekufa. Sasa akaona hapa ujanja, kwa kuwa watoto wetu wote ni wachanga, ngoja nimbadilishie. Akachukua huyu kamweka kwa yule, afu akachukua yule wa kwake akamweka kifuani. Na huyu mama wa watu alipoamka asubuhi ili amnyonyeshe mtoto wake, Biblia inasema mwanzoni ya kuelewa, lakini kulipokucha akajua kwamba kumbe mtoto aliyekufa siye wa kwake, amebadilishiwa. Wakaenda kwa mfalme na hekima ya mfalme ikaamua. Lakini nachotaka kusema mimi kwa jinsi ya rohoni, unaweza ukawa una vitu vya kwako lakini vikabadilishwa na watu. Yaani ni vya kwako, ni haki yako, lakini vitu vikabadilishwa. Upo kwenye ofisi yako, unakuja mpango na ule mpango unakulenga wewe, na wewe ndiye mwenye haki ya kuutamalaki huo mpango, na hiyo haki ni ya kwako, lakini wanasimama watu mbele yako wanaibadilisha ile haki yako, wanapata nguvu ya kuibadilisha haki yako kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu tayari kwa jinsi ya rohoni imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena hayo maneno, upo Maskini ya Mungu ameshakaa nyumbani mpaka alishasahau kama watu wa wanaolewa. Yeah. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. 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 Na watu hapo wana mashaka, wanadhani nataka kuwataja wao. Bwana Yesu asifiwe. Yupo ni dada, wakati wa kuolewa umefika, lakini wanaume hawaji. Yaani hata tu ile wa kujipitisha wa kumuuliza hayupo, na wanaotokea ni wale wa kuchiti tu ndio wanaotokea, lakini wale wa kuoa tujenge mji hawa. Na huyu dada hana kasoro, hana tatizo, yaani kila eneo yuko vizuri. Mungu amemjalia neema na tabia yake ni nzuri, ndicho anachomaanisha pia, lakini hawatokei. Kumbe katika ulimwengu wa leo unaweza kukuta tayari nafasi yake imefanyeje? Imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kuangalia hizi movie hasa za Kinigeria zile zenye mafundisho. Kaangalia movie moja, alafu tuende mbele za Bwana kuomba. Sasa huyu dada alikuwa na rafiki yake, ni best kabisa wa rafiki. Sasa huyu dada mwingine, kuna kijana walipendana wakiwa bado wadogo, umri unaonesha ni kama miaka 14, 15, hao wakapendana. Kwa hiyo huyu kijana akamwambia nataka kusafiri kwenda mbali na ni kama sitarudi saizi. Akamwachia kijikipande, yani ni kama karatasi au ngozi ambayo akachora alama ya upendo, alafu akakibandua kile kipande akamkabidhi, alafu kile kipande akaondoka nacho yeye. Akamwambia ninaondoka, nafikiri baada ya miaka 20 naweza nikarudi. Sasa fikiria hawa na hiyo miaka 15, alafu watunze hilo agano la kuja kuoana baada ya miaka 20. Bwana Yesu atusaidie. Sasa huyu binti akawa mwaminifu na yule kijana akawa mwaminifu. Sasa wakati amempigia simu kwamba ninakuja tukutane mahali fulani, huyu binti akaenda na rafiki yake. Walipofika lile eneo lililokubaliana, huyu binti akamwambia mwenzake, naomba niende short call mara moja, lakini baki na huu mkoba wangu, baki na hii nembo yangu hii ambayo tulikubaliana na ndugu. Sasa akiwa kule, yule jamaa akaja. Alipofika akakuta yupo yule binti ambaye ni rafiki yake. Sasa huyo binti akaona ngoja itumie hiyo opportunity, akasema mimi ndio fulani na kale kadude ulikoniachia aka. Jamaa akafurahi, akashangilia, akampa na zawadi. Sasa kipindi wako kwenye mazungumzo, akaja ambaye ni original, maana huyo alikuwa ni feki. Akaja ambaye ni original. Sasa huyo original anajitambulisha, kumbuka ni miaka 20 imepita. Unamwambiaje mtu ili aelewe kwamba ni wewe wakati amekuta ile alama anayo mtu mwingine hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotokea nilipoangalia baadaye, kumbe wakati huyu binti anamkabidhi huyu vitu anaondoka, kuna mwingine alikuwa anachukua hiyo video. Kwa hiyo aliposikia ile kelele akaja, jamani, mimi naona video ni hii hapa sasa. Ndio hapo ile jamaa akasema, ah, kumbe ni wewe. Kwa hiyo sasa nikapata kale kwa mfano, nikasema kuna watu wanabadilishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa ulikuwa na mchumba wako vizuri, process zinaenda, process zinaenda, alafu baadaye mambo yanabadilika hewani. Jamani, huyu si ndiye ambaye tulikuwa tunatengeneza mipango inaenda vizuri? Kumbe kuna vitu vimebadilishwa huko angani. Yule uliyekusudia kumuoa huowi huyo, unaoa mwingine. Yule uliyekusudia kuolewa naye huolewi na, yani ni hivi, yule ambaye Mungu alipanga umuoe huowi yeye, na yule ambaye Mungu alipanga uolewe naye hauolewi naye, unaolewa na sampuli nyingine kabisa, sampuli nyingine. Ukishaolewa na sampuli nyingine, hiyo sampuli haina msamaha, yani furaha itakuwa ni ndani ya mwezi mmoja, lakini miezi mingine kosa tu dogo, pumbavu wewe, mbwa, yani kosa yani hata mahali ambapo hakuna kosa ni mtiti huko ndani. Jamaa ikiondoka inaweza karudi saa 8 au ikapitilizia huko huko, sampuli nyingine. Sina maana uachane naye, kaa kwenye maombi ili Mungu akubariki. Silishatokea. Na sisi tukishafunga ile stora baba, Kisha kufungia stora, hata kama umeolewa na sampuli nyingine, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Asikitenganishe. Na ndio maana mabinti mlioko humu jamani, kabla huja nani, hata kama umempata mchumba, mwambie baba wa mchungaji, kuna jamaa kwa kweli naona anapiga mruzi na naona kama anataka kumuelewa, ila naomba tuombe ili nisije nikajichomeka kwenye sampuli nyingine. Hawa magari, wenye magari wanajua, ukiwekewa kipuli kinachofanana fanana na kile kilichokuwepo, hiki hakitadumu, kitafika mahali tu kitaharibika, tena muda sio mrefu. Bwana Yesu atusaidie. Yaani ukiwekea kipuli kingine, yaani kitaenda lakini hakitafika mbali, kwa sababu wamekubadilishia ni kile chenye kilichotakiwa hakipo. Ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo baba, uoe sampuli ambayo haikuwa ya kwako, hamtafika. Yaani unafika ndani, mama amenuna, vipi mafurani? Sampuli nyingine umebadilishiwa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yu hai, na kwa sababu kama ipo hali kama hiyo, ni kwenda tu mbele za Bwana kumwambia Mungu, naomba rehema. Yamkini Mungu nilikanyaga ambapo sio pa kwangu, na kwa kuwa wewe unachukia kukataana, unachukia kuachana, naomba neema yako basi ishuke kwa hii sampuli, ibadilishe ili iwe sampuli ya kwangu halisi, ili Bwana tutembee pamoja. Kikaa kwenye maombi, basi mzee wa siku huruma zake zinashuka. Ndiyo mwanangu, nimekusikia. Anambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Naomba tusimame tupate nafasi ya kuomba. Natamani twende mbele za Bwana kwa maombi, tuliitie jina la Bwana. Siku ya leo tutaenda mbele za Bwana kuomba sisi sote kwa pamoja. Nenda mbele za Mungu kumwambia Mungu airejeshe haki yako ya nafasi ambayo unapaswa kuimiliki iliyokuwa ya kwako. Kwa jinsi ya rohoni, hali yako ya kiroho irejeshwe, lakini pia uchumi wako urejeshwe, amani yako irejeshwe, furaha yako irejeshwe, lakini pia tumaini lako lirejeshwe, kazi yako irejeshwe, biashara yako irejeshwe. Yaani achilia damu ya Yesu na Roho Mtakatifu na jina la Yesu liende kila kona ya maisha yako, lirejeshe vitu ambavyo ni vya kwako, vyote virejeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu siku ya kesho tutakuwa na nafasi pia ya kufanya maombi kwa ajili ya watu ambao wanatamani tuombe kwa ajili yao ili Mungu arejeshe vitu vyao. Leo tunaomba wote pamoja, alafu kesho tutawaita watu waje hapa mbele ambao wanasikia ndani ya moyo kwamba kuna hiki nataka Mungu afanye urejeshe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka utakapoenda mbele za Bwana utaanza na toba. Tuimbe kidogo kama kwa dakika 2 hivi wimbo wa kuabudu, alafu baada ya hapo tuende mbele za Bwana kwa maombi.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Mwambie Bwana wastahili. Wastahili wewe Bwana, kupokea. Bwana, wastahili wewe. Bwana,
Nenda mbele za Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Na hapa nilitamani kuongoze, lakini nasikia moyoni mwangu nikuache uende mbele za Bwana kwa maneno ya kinywa chako, ukianza na toba, alafu na baada ya toba ukisikia anga limeachia, Kwa ajili ya kusukuma hayo maombi ya kurejesha vitu vyako. Usiachie, nenda mbele za Bwana kwa maombi na iruhusu imani ingie kazini. Unapotamka neno uone kitu kinafanyika, lakini pia unaposema narejesha jambo fulani, hebu ona katika ulimwengu wa roho lile jambo likiwa linarejeshwa. Unaposema narejesha nafasi yangu fulani kazini, kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye nini, ona damu ya Yesu inaenda kwenye lile eneo ambalo unataka kurejesha. Ona jina la Yesu likiwa linaenda kwa ajili ya kufanya urejesho. Ona jina la Yesu likiwa linaenda kufanya urejesho kwenye vile vitu vyako. Twende mbele za Bwana kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu wetu uliyejaa neema, ambaye umejaa fadhili zilizo nyingi, umejaa upendo mwingi, umejaa wema mwingi, na upendo wako unazidi kila upendo wa namna zote, na mamlaka yako inapita kila mamlaka, na uweza wako unapita kila uweza, na nguvu zako zinapita kila nguvu, maana wewe ndiwe Bwana uliyewalisha Israeli mana jangwani, wasiojua ilikotoka. Lakini pia wewe Bwana ndiwe ulitembea na Israeli nyakati za usiku kwa nguzo ya moto. Lakini pia wewe Bwana ndiwe ulitembea na Israeli mchana kwa nguzo ya wingu. Lakini pia wewe Bwana ndiwe ambaye uliwavusha Israeli bahari ya Shamu. Lakini pia wewe Bwana ndiwe ambaye uliwatolea maji katika mwamba Israeli wakanywa. Lakini pia wewe Bwana ndiwe uliyetembea nao, ndio wewe uliyesema Bwana unatuwazia mema. Watoto wako wa kike na wa kiume tunajinyenyekesha mbele zako Mungu wetu uliye hai, wewe uliyejaa rehema nyingi, uliyejaa huruma nyingi, uliyejaa msamaha, tunajinyenyekesha kwako Baba, tunaomba toba na rehema. Yamkini kwenye maisha yetu kuna mahali tulifungua milango, adui akapata upenyo, vitu vyetu vikatekwa, vitu vyetu vikahamishwa, vitu vyetu vikaharibiwa, haki yetu ya kumiliki Bwana ikaondolewa. Pengine tulifungua mlango, mfalme wa amani, adui akapata nafasi ya kutawala vitu vya kwetu. Ripo sikoria. Baba, tunashuka mbele zako, tunaomba toba na rehema, tunatubu kwa ajili ya makosa yote, tunatubu kwa ajili ya dhambi zote tulizofanya, tunatubu kwa ajili ya maovu yote tuliyoyarithi, tuliyoyapokea njiani, yaliyotokea kwenye maisha yetu. Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe. Rehema yako ije kwenye maisha yetu, huruma yako Bwana ije ipate kutusamehe. Huruma yako ije Bwana itusamehe. Huruma yako Bwana ije ituhurumie na kututakasa. Baba, ikiwa tumepata neema na kibali mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana imeandikwa ya kwamba wewe ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Bwana ulikuja ili kutufungua wale tuliofungwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wako e Bwana, tunakisogelea kiti chako cha enzi, tunasogea mbele zako Bwana wa majeshi. Mbingu ziachie, ardhi iachie, ili sauti ya maombi yetu e Bwana ifike kwenye kiti chako cha enzi, ili sauti ya maombi yetu e Bwana ifike kwenye kiti chako cha enzi. Baba, tutazame kwa upya, wingu lifunguke kwa damu ya Yesu, wingu lifunguke kwa damu ya Yesu, wingu lifunguke kwa jina la Yesu Kristo, ili sauti ya kuomba kwetu ifike kwenye kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako ya thamani iende kwenye maisha yetu e Bwana, damu yako ya thamani iende kwenye biashara za wanao, damu yako ya thamani iende kwenye kazi zao, damu yako ya thamani iende kwa watoto wao, damu yako ya thamani iende kwenye ndoa zao, damu yako ya thamani iende kwenye ule uchumba, damu yako ya thamani iende kwenye lile shamba, damu Jina la Yesu, njoo mahali pake kwa jina la Yesu, njoo mahali pake kwa jina la Yesu. Vilivyogeuzwa tukapewa vingine visivyokuwa vya kwetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, vile vya kwetu virejee na visivyokuwa vya kwetu viondoke, vya kwetu vije, visivyokuwa vya kwetu viondoke, kwa jinsi ya rohoni na kwa jinsi ya mwilini, viondoke kwa jina la Yesu Kristo, viondoke visivyokuwa vya kwetu na vya kwetu vije. Tunaviita kwa jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu Kristo juu ya watoto wako, napeleka damu ya Yesu Kristo juu ya watoto wako, napeleka moto wa Yesu Kristo juu ya watoto wako, vitu vyao vilivyobadilishwa riposikoria vikarejeshwe, vitu vyao, mali zao, watoto wao, kazi zao, ndoa zao, biashara zao, uchumba wao ukarejeshwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, vikarejeshwe vyote vilivyotapeliwa, vikarejeshwe by the blood of Jesus. Vilivyotapeliwa vikarejeshwe, vilivyotapeliwa vikarejeshwe, haki zao, haki zao walizonyang'anywa zikarejee kwa jina la Yesu. Haki zao, haki zao, haki zao zilizonyang'anywa, zilizodhulumiwa, zilizotapeliwa zikarejeshwe, mali zao, mali zao, mali zao, mali zao, mali zao zilizotapeliwa by the blood of Jesus, I bring them back kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, vikarejeshwe kwenye maisha yao, vikaje, vikaje kwa jina la Yesu. Akili zao zilizoibiwa, akili zao, afya zao, afya zao zilizoibiwa na kutekwa na kufichwa na kutupwa mbali, narejesha akili zao kwa damu ya Yesu. Uwezo wao wa kufikiri na kupanga mambo ulioibiwa na adui na urejesha ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, rejea kwa jina la Yesu Kristo, rejea kwa jina la Yesu Kristo, rejea kwa jina la Yesu Kristo, rejea, rejea ndani yao kwa jina la Yesu, rejea ndani yao kwa jina la Yesu, rejea ndani yao kwa jina la Yesu. Ndoa zao zilizogeuzwa, ndoa zao zilizogeuzwa kwa jina la Yesu, rejea kwa jina la Yesu, rejea kwa jina la Yesu, rejea kwa jina la Yesu, rejea. Ndoa iliyogeuzwa ikabadilishwa, akapewa ndoa nyingine kwa jina la Yesu. Naita ndoa halisi katikati ya ndoa hiyo, naita ndoa halisi katikati ya ndoa hiyo kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyoiba haki ya furaha ya ndoa, yale mapepo yaliyoiba haki ya furaha ya ndoa, ile mizimu iliyoiba haki ya furaha ya ndoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile haki ya ndoa ya furaha na amani na upendo iliyoibiwa na ikarejeshwe kwa jina la Yesu, ikarejeshwe kwa damu ya Yesu. Na iachilia damu ya Yesu ifanyike sadaka ya malipo ya sadaka zote zilizotolewa kwa mizimu na miungu ili kuvuruga hiyo ndoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ifanyike malipo kwa damu ya Yesu Kristo. Amani yako irejeshwe, amani yako irejeshwe, uchumi wako urejeshwe, watoto wako warejeshwe, mume wako arejeshwe, mke wako arejeshwe, mashamba yako yarejeshwe, mali zako zirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Ardhi sikia, mbingu isikie, hao walio wakuu wasitembee tena kama watumwa, hao walio wakuu wasitembee tena kama watumwa, bali watembee kama wakuu kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni aliye kubwa, hakuna aliye kama wewe.
Hayupo mwenye uweza kama wa kwako, na hayupo mwenye nguvu kama za kwako. Jina lako Baba lihimidiwe, jina lako Yesu litukuzwe, jina lako lipewe sifa, Mungu wetu liye hai. Jina lako lishukuriwe, e Bwana, katikati ya mataifa yote. Ile neema yako Bwana isiondoke kwenye maisha yetu, neema yako isikatike juu yetu, neema yako iende kwenye kazi za watoto wako ifanye ukombozi. Neema yako iende kwenye elimu za watoto wako ifanye ukombozi. Neema yako iende kwenye kazi zao ifanye urejesho. Neema yako Yesu iende kwenye kila kitu cha maisha yao ifanye urejesho. Kile kilichoharibika, e Bwana, lipoya kikafanye urejesho. Kile kinachokwama urejesho uende pale. Kile ambacho kinaonekana kimesimama lakini kinayumba, urejesho uende pale. Kile ambacho Bwana kinaonekana hakiko sawa, urejesho uende pale. Haki ya nafasi, haki ya kupanda madaraja, Bwana urejesho uende pale. Haki ya kukaa kwenye nafasi ambayo ni ya kwake, urejesho uende pale, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai. Baba, pokea sifa, utukufu Bwana na heshima, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Shangilie Mungu wetu kwa makofi.